Namba 2, unaweza kujikuta kila kitu kwenye maisha yako kimesimama wala hakiendi mahali popote, kwa sababu hivyo unavyotaka viende sio wakati wake. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. So yamkini kuna vitu vingine you are frustrated with, yani umechanganyikiwa navyo kabisa, lakini kwa kweli ni kwa sababu sio wakati wake. Yani wewe unang'ang'ana, unasema it must happen, it must happen, it must happen, and you force it. Kuna watu waliforce mpaka wakaenda kukopa, wakasema this time I am. Nasikia mmesema pia huu ni mwaka wa kuforce. It's fine. Listen to me. Say, I will force it. Na nalazimisha mpaka kitu kitokee. Listen to me now. Kuna watu waliforce mpaka wakaenda wakachukua milioni 50, wakajikuta kwenye madeni. Sasa hivi wako kwenye kitanzi, wanasema Mungu wangu, nani ataniokoa? Kwa nini? You force a season. Ulilazimisha, ulikuwa una push kitu ambacho sio wakati wake, na kwa sababu umepush kitu ambacho sio wakati wake, you must enter in what we call problem. Hapo utaanza kujiuliza, sasa nafanyeje nikishajikuta sio wakati wake? That's the time God tests you for waiting, waiting season. Ndio wakati ambao Mungu anakupima kitu kinachoitwa wakati wa kusubiri. Kwenye wakati wa kusubiri kutakuwa na pressure nyingi. Wengine wameingia hasara kwa sababu gani? They push season, they enter in a wrong marriage. Wakaingia kwenye ndoa ambazo sio sahihi. Kwa sababu gani? Hawakuweza kusubiri, waiting seasons. Kwenye wakati wa kusubiri utaanza kusukumwa. Yesu alisukumwa mno, my friend. Si mnakumbuka wakati Yesu ameenda, wakati kuna sikukuu ya vibanda, halafu ndugu zake wakamfuata Yesu akamwambia, wewe unajidai kila siku hapa, eh? Unajidai kila siku wewe ni mtume, unajidai una unabii, unajidai una miujiza, miujiza. Yaani unajidai kimiujiza miujiza. Wenzako sasa, huu ndo wakati Biblia inatuambia ulikuwa ni wakati wa sikukuu ya vibanda. Sikukuu ya vibanda kwa Wayahudi ni sikukuu ambayo wanakumbuka siku walitoa Misri, wanaenda kuonyesha vipawa vyao, karama zao. Kwa hiyo ndugu zake wakambana Yesu akamwambia, na wewe ni wakati wako. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Kweni ninyi kwenda kula sikukuu, mimi siwezi kukwea kwenda kula sikukuu hii kwa sababu haujatimia wakati wangu. There are things you are trying to force it to happen. If it is not his season, you will be frustrated. Kila kitu Mungu amekidesign kwa wakati wake. Wakati wa kuolewa, wakati wa kuzaa, wakati wa kubarikiwa, wakati wa kitu fulani, wakati wa kitu fulani. If you force seasons, you will be, wewe utakuwa ni mmoja kati ya watu wenye stress kuliko watu wote chini ya jua.